Ndio wasanii ambao wameweza kulamba ubalozi mwingi zaidi hapa Tanzania. Na nikianza na mwanadada Hamisa Mobetto, huyu bwana anaongoza kwa madili ya ubalozi. Amekuwa balozi wa makampuni mengi mengi na pia amepata kutangaza bidhaa nyingi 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 kwenye peji yake ya Instagram. Unaweza ukajionea, ama kama unamfuatilia mwanadada huyu basi utakuwa shahidi mzuri kabisa. Basi tu nikukaribishe kwenye channel hii na uendelee kuangalia video mpaka mwisho ili uweze ukawaona mastaa wengine ambao wameweza kulamba dili mbalimbali za ubalozi. Na namba mbili ni huyu hapa mwamba huyu. Yes, huyu ni Haji Manara. Yes, yeye huyu bwana amekuwa balozi wa mambo mengi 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 na makampuni mengi, na wewe ndiyo shahidi yake kabisa. Kama unamfuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram utakuwa sambamba na mimi kukubaliana na hili swala kwamba makampuni mengi mengi sana yanatangaza na Haji Manara, ama Haji Manara ndiyo balozi wao. Na mwingine ni huyu hapa mwanadada the beautiful Nandy. Yes, Nandy naye bwana ni balozi wa mambo mengi sana sana sana. Pia ni balozi hata wa mambo yake mwenyewe binafsi. Yes, kama unavyojua amefungua kitega uchumi chake hivi amazing kabisa, na wewe utakuwa unakijua kama utakuwa unamfuatilia kwenye page zake za Instagram. Hivyo tumpongeze mwanadada huyu kwa kuwa balozi mzuri sana kwenye miradi yake binafsi na miradi ya watu wengine. Yes, mwamba huyu hapa, huyu naye ni balozi na sio balozi tu ambaye hana mbambamba. Bwana huyu ni trusted balozi kiasi kwamba mpaka anafanya matangazo ya mambo mbalimbali kwenye page yake. Yani yeye anavaa husika kabisa kama vile lile kampuni ama hicho kitu ambacho anakitolea tangazo ni cha kwake kabisa kabisa. Yes, huyu ni Ommy Dimpoz kwa ambao hawamfahamu, basi unaweza kumfollow huko kwenye page zake za Instagram. Mwamba mwingine ni huyu hapa, huyu ni Jaymondi. Yes, kwa ambao hawamjui, huyu ni mchekeshaji mahiri kabisa, na huko Instagram anaposti vituko vyake vingi vya kuchekesha. Yes, huyu bwana ni kampuni zinamwamini, na huyu pia ni balozi wa makampuni mengi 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 yanamwamini kupitia yeye wanaweza wakatangaza biashara zao na zikapata wateja wazuri kabisa. Hivyo basi tumpongeze Jaymondi na uendelee kumfuatilia kwenye Instagram yake. Mwanadada huyu hapa naye ni mwamba kabisa kwenye masuala zima ya kutangaza bidhaa ama kuwa balozi ama kulamba dili za ubalozi mbalimbali. Huyu ni Mimimars. Yes, queen huyo, African Queen, Chiga Queen. Yes, hayo yote ni majina yake kabisa. Yes, na yeye ni mahiri kabisa kwenye mambo zima ya ubalozi na kutangaza product za watu na makampuni mbalimbali. Anafanya vizuri sana na mabalozi, na hao ambao wanampa madili wanampenda kwa sababu wanaona yes, wana achieve vitu vingi kupitia yeye huyu Mimimars kuwatangazia hizo bidhaa. Yes, mwanadada Gigymoney naye yes, huwezi ukamweka mbali kabisa kwenye masuala haya ya ubalozi. Yes, unaweza ukashuhudia kwenye Instagram yake ameweza kuwa anatangaza product nyingi, product za mwili, product za mavazi, yani vitu ni vingi ambazo yeye anatangaza kwenye Instagram yake. Na wengi wanampenda kwa sababu ni mcheshi, mahiri kabisa kwenye kutangaza. Akikutangazia biashara yako basi lazima upate uhakika kabisa kwamba yeye anaweza kufanya vizuri kupitia hiyo product yako inaweza kufanya vizuri kupitia yeye na ikapata wateja kweli kweli. Basi tumpongeze kabisa. Yes, mwingine ni huyu hapa Malkia Karen. Yes, bwana Karen na yeye yes ni mwanadada ambaye analamba ubalozi mwingi mwingi mwingi, na sio yeye tu peke yake. Sasa hivi ana mtoto na mtoto wake pia ni balozi. Yes, ni jambo zuri sana hilo kwa mwanadada kama huyu mdogo, na pia na mwanae pia kulamba madili ya ubalozi. Hiyo inawasaidia kwenye kukuza kipato chao kama familia, lakini pia yeye kuendelea kufanya vizuri kwenye madili hayo mbalimbali. Mwanadada huyu hapa naye Rosary, yes, mwamba kabisa huyu wa kaskazini. Ehe, naye ni balozi wa mambo mengi sana, anatangaza kwenye Instagram yake, pamoja na kwamba ni mwanamuziki, lakini pia anafanya deals mbalimbali zikitokea. Basi wewe tu mpenzi msikilizaji wangu, uendelee kunifollow hapa hapa kwenye channel hii, usubscribe, ulike na pia ucomment. Yes, uniambie tumepoyanga ama tumekuletea kitu sahihi kabisa. Yes, sisi tunajiamini kwamba tumekuletea kitu sahihi. Na huyu hapa ni Dullvani. Yes, na yeye pia Anafanya ubalozi mwingi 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 kupitia akaunti yake ya Instagram. Huyu ni Mr. Vichekesho, anapenda sana kuposti mambo ya vichekesho, ni comedian huyu, ni artist mzuri kabisa kwenye kuigiza na pia kwenye kufanya comedy. Yupo kwenye Kitimtim. Yes, najua watu wengi wanakuwa wanamjua na kumfahamu, lakini pia bwana huyu anakuwa trusted kutangaza biashara nyingi za watu.